Okay, bwana, kama ulikuwa hujui kabisa, Harmonize kwenye swala zima la promotion alikuwa yuko nyuma sana. Alikuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa mvivu kufanya promotion ya ngoma. Sasa hivi tunaona kabisa kwamba amebadilika na ameongeza juhudi katika swala zima. Kuanzia katika ngoma yake ina darasa ya mazoea, utagundua kwamba Harmonize alianza kubadilika pale na kufanya promotion ya ngoma tofauti tofauti. Hata katika siku ya jana pia umeona amefanya promotion ya ngoma ya kwake Ibra ambayo pia alikuwa ameshirikishwa inayoitwa Wivu. Sasa hapo utajiuliza Harmonize yule wa kipindi cha nyuma ni yupi tena? Mbona kama Harmonize anazidi kuchechemaa? Kwa sababu swala ambalo Harmonize alikuwa amelikosa katika swala zima la muziki wake ni swala zima la promotion, ila kwa hivi sasa melody anayo, promotion anayo. Sasa sijui tutamkosea wapi. Kama umewahi kugundua, wasanii ambao wametoka katika label tofauti tofauti wamekuwa wakifanya promotion ya ngoma zao ili tu ngoma zao zizidi kupita katika masikio ya watu, hususan katika swala zima basi la mitandao ya kijamii. Katika mitandao fulani fulani, mfano mtandao wa TikTok, ngoma yako inapokuwa kila play, ni mtu anavyo slide mara moja kutana na ngoma hiyo hiyo, sasa tena mara ya pili kutana na ngoma hiyo hiyo, challenge zinakuwa nyingi, basi ni rahisi sana kwa shabiki kuweza basi kuvutiwa na ngoma hiyo ili kuweza basi kwenda kuisikiliza katika mtandao wako ambao wewe utakupa mapato au utakupa kipato chochote kile ambacho basi kitaweza kusaidia katika maisha yako. Hiyo ndio njia ambayo wasanii wengi ambao wa nje walikuwa wametuzidi, na pia hata msanii kama Zuchu alikuwa anakifanya, amekuwa akifanya sana hiyo style, kwa sababu alikuwa anafanya challenge za kudance, challenge za kufanya movement tofauti tofauti na madansa tofauti tofauti, ma TikTokers, na mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba hata TikTokers ambao walikuwa wanalipwa katika mitandao basi wanapungua, kwa sababu msanii mwenyewe anakuwa yeye mwenyewe binafsi ana uwezo wa kufanyia ngoma yake promotion kama hivi Harmonize ambavyo ameweza kufanya. Anarekodi lyric video mara ya kwanza, anarekodi tena video nyingine mara ya pili, anarekodi tena video nyingine tena. Ndani ya wiki ukuta msanii amerekodi video hata 4 5, kiasi cha kwamba shabiki yake anakuwa anavutiwa na kile ambacho msanii wake anakifanya. Kwa hiyo Harmonize hii hapa ni bonge moja la step ambalo alikuwa ameiacha katika kipindi cha nyuma, na sisi tunampa shout out kwake kwa sababu ndio kitu ambacho mashabiki tulikuwa tunakitaka na ameweza kubadilika. Shout out kwa Harmonize na shout out kwa timu nzima ambayo inamsimamia Harmonize. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.